Allan Okello ni mchezaji ambaye watu wengi walimbeza sana, watu wengi walimchukulia poa. Au nianze kulist watu ambao walikuwa wanamsema vibaya Allan Okello, nianze kuwataja, nitaje majina ya watu waliokuwa wanamsema vibaya Allan Okello? Eti wataje. Wengi wanajijua. Kuna wachambuzi hapa mjini, kuna kazi wameshindwa kufanya. Kama mtu ametoka kusini akalime korosho, kama mtu ametoka labda Singida akalime karanga, unanipata vizuri, au akalime alizeti. Kama mtu ametoka Arusha saizi aende zake labda Mererani sasa hivi akachimbe madini, ama labda pengine akachinje mbuzi pale kwa Murombo. Haiwezekani. Mchambuzi from nowhere, hujawahi kucheza mpira hata daraja mbili, hujui, unasema Allan Okello ni mchezaji wa kawaida, hatoshi, ligi yetu ina intensity. Brother, hii sio Bundesliga. Kwamba ligi yetu, kwamba Allan Okello ametoka ligi ya Uingereza alafu anaenda kwenye Bundesliga ambayo ni ya mabavu, haiwezekani. Allan Okello niliwahi kuambia watu tangu siku ya kwanza, mimi peke yangu, rejea posti zangu, rejea mahojiano yangu, nilikuwa namkubali nikasema Allan Okello atawashangaza. Wewe unakumbuka ulikuja kunihoji mvua inanyesha, nikakwambia Allan Okello atawashangaza. Kwa sababu jamaa mimi nimeanza kumuona tangu yuko shuleni huyu. Unapata vizuri? Kacheza huko vizuri sana na baadaye anacheza Vipers vizuri sana, anaenda kucheza timu za taifa za vijana vizuri na ni captain timu ya taifa wakubwa pia anapewa unahodha. Wewe uliona kwenye michuano ya CHAN. Alafu nasema ni mchezaji wa kawaida, mimi nilikuwa nawashangaa, nikawa nawapuuza, nikasema hawa hawajui mpira hawa. Hebu waje kwetu sisi ambao tunajua wachezaji. Allan Okello huyo leo anachokifanya sio kwamba eti ndo kwamba ndo vitu vipya. Sasa hichi anachokifanya Allan Okello ni robo ya kile ambacho Allan Okello amejaliwa na Mwenyezi Mungu. Robo.
Bado hajatuonesha maana yake.